A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah man la nabiyya ba'dah wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin al-ma'sumin al-muntajabin wa ashabihi al-muntajabin. Amma ba'd. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha Qur'ani. Naam, katika historia, kwa sababu historia kama tunavyojua kwamba ina umuhimu na nafasi katika maisha yetu ya kila siku. Historia ama tarehe ya Kiislamu inatuambia kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna tukio lilitokea ambalo liliwahusisha masahaba na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ambalo lilikuwa ni kati ya Muhajirina na Ansari kuunga ndugu. Undugu ni kitu ambacho kinatakikana kuungwa. Kwa hiyo katika mwezi mtukufu huu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anawachukua Muhajirina na Ansari, kisha anawaunganisha undugu. Kwa sababu gani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anafanya kitendo hichi? Kwa sababu undugu siku zote unakuwa wa aina mbili. Kuna undugu ule ambao unakuja automatical, kwa maana kwamba mtu mkizaliwa na baba mmoja na mama mmoja, huyo anakuwa ni ndugu yako automatically, hahitaji tena mpaka hadi umfuate uunge nayo ndugu, bali kinachotakikana katika hilo ni kujaribu kutafuta njia za kuendeleza na kuufanya undugu uweze ukawa mzuri. Lakini kuna undugu ambao ni baina ya Muislamu na Muislamu. Huu undugu ndio ambao unatakikana kutafutwa kwa hali na mali, ili Waislamu waweze kushikamana katika kitu kimoja na waweze kumshinda adui. Kwa hiyo Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliwachukua Muhajirina na Ansari akawaunganisha kwa pamoja na kuwafanya ni ndugu katika Uislamu. Na yeye akaungwa ndugu na Ali bin Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalam. Naam, tukiyatazama maisha ya Muhajirina na Ansari jinsi yalivyokuwa baada ya kuunganishwa kwa undugu huu, yalikuwa ni maisha yenye mapenzi ya dhati, yalikuwa ni maisha yenye huruma, yalikuwa ni maisha yaliyojawa na misimamo ya dini tukufu ya Kiislamu. Masahaba waliamua kujitolea hali zao kwa hali zao na mali zao ili kutetea Uislamu. Historia inatueleza kwamba ilifikia mpaka hatua haiwezekani hawa masahaba baina Muhajirina na Ansari, mmoja wao akawa analala ameshiba, mwingine akawa na njaa. Kwa hiyo ni lazima ikifika hatua sasa, ni lazima mtu akitaka kula amwangalie ndugu yake. Je, huyu mtu ana hali gani? Ana njaa au hana? Akishamwangalia basi anafanya maamuzi. Kama alikuwa na njaa basi anamlisha, yeye yuko tayari kubaki na njaa ili mwenzake ashibe. Na huu ndio undugu. Na katika mwezi huu mtukufu wa Kiislamu, huu mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, undugu unapaswa uwe ni undugu madhubuti, undugu ambao una nguvu. Katika mwezi huu mtukufu tusiishie tu kule kuitana ndugu tu basi alafu yakaisha hapo. Hili tukio linatakiwa tulisome na tujifunze. Masahaba waliishi vipi? Mtume aliishi vipi na masahaba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Sasa hili tukio tu linatufunza sisi kama ndugu tuweze kushikamana na kuishi kwa wema katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na tunatakiwa Tukitambua fadhila za mmoja kati ya Waislamu kumfanyia wema ndugu yake Muislamu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, anapata fadhila nyingi. Na katika miongoni mwa mambo ambayo Muislamu anafaa na kumfanyia mwenzake ni kumfuturisha yule Muislamu aliyefunga. Tutizame umuhimu na mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na ahlu baiti zake kuhusiana na fadhila za mtu kumfuturisha ndugu yake. Al-Imamu Baqir alayhi afdalu salatu wassalam anasema katika maneno yake, ayuma mu'minin fattara mu'minan lailatan min shahr Ramadan kataballahu lahu bidhalika mithlu ajri man a'taqa nasmatan. Qala wa man fattarahu shahr Ramadana kullah kataballahu lahu bidhalika ajra man a'taqa 30 nasmatan mu'minatan wa kana lahu bidhalika 'inda Allahi da'wata mustajaba. Al-Imam Baqir huyu ni mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, anasema muumini yoyote yule atakayemfuturisha, atakayempa futari muumini katika masiku haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kile kitendo cha kumpa futari Muislamu mwenzako, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuandikia ujira wa kumwacha uhuru mateka. Na yule ambaye atamfuturisha, atampa futari muumini mwenzake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani wote, sababu kuna ile kwamba unamfuturisha siku moja, tumeona ujira wake ni nini? Ni kuandikiwa thawabu za kumwacha mtumwa mmoja. Lakini ukimfuturisha, ukaweza kumfuturisha katika mwezi mzima mtukufu wa Ramadhani, unaandikiwa nini? Anasema unaandikiwa ujira wa kuacha mateka 30 tena Waislamu waumini. Kitu kingine unapewa ni nini? Unakuwa ni mwenye kukubaliwa dua zako. Ndugu yangu Muislamu, tutizame haya maneno tu ya mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yanaashiria moja kwa moja kwamba kuna ujira mkubwa sana mtu akimfuturisha na kumpa futari Muislamu mwenzake ambaye amefunga. Na haya ndio mafunzo ambayo masahaba walikuwa wakiyafanya, Muhajirina na Answari. Na undugu huu baina Muhajirina na Answari uliungwa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Tuangalie na mjukuu mwingine wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ambaye ni al-Imamu al-Kadhim, anasemaje kuhusiana na fadhila, ujira wa mtu kumfuturisha Muislamu aliyefunga. Fitruka akhaka as-saim afdalu min siyamika, kumfuturisha ndugu yako Muislamu ni bora kuliko funga yako. Taban, tukiangalia hapa imamu anamaanisha kwamba funga ya yule ambaye anamfuturisha Muislamu aliyefunga ni bora kuliko ile funga ambayo haina ili jambo la kumfuturisha Muislamu. Kwa hiyo yule ambaye amefunga alafu kisha akampa futari Muislamu aliyefunga, thawabu zake zinakuwa nyingi zaidi kuliko yule ambaye amefunga tu bila kufanya kitendo cha kumfuturisha Muislamu. Abu Abdillahi ambaye ni mjukuu mwingine wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, naye anasema man fattara mu'minan kana kafaratan lidhanbi ila qabil wa man fattara ithnain kana haqqan ala Allahi an yudkhilahu aljanna. Abu Abdillahi alayhi afdalu salatu wassalam, yeye anasema kwamba yule atakayemfuturisha Muislamu muumini, basi inakuwa ni kafara kwa dhambi zake mpaka hadi mwaka unaokuja. Na yule atakayewafuturisha Waislamu waumini wawili, huyu yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfungulia njia ya kumwingiza peponi. Sasa swali linakuja, Mtu inawezekana kweli ana nia ya kufuturisha Waislamu, lakini hana kitu cha kuwafuturisha Waislamu, huenda ana kidogo au hali yake sio nzuri sana. Tuangalie maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hapa tutahitimisha. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema maneno yafuatayo: man fattara fihi mu'minan ay fi shahr Ramadhani, mwenye kumpa futari, mwenye kumfuturisha muumini katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, muumini huyo ambaye amefanyaje? Ambaye amefunga, kana lahu bidhalika inda Allahi itqu raqabatin wa maghfiratin lidhunubihi fima madha. Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema yule ambaye atamfuturisha Muislamu muumini aliyefunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ujira wake ni kama yule ambaye amemwacha uhuru mtumwa, na anakuwa pia vile vile mwenye kusamehewa dhambi zake zile ambazo zilipita kabla ya kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini masahaba wengine walikuwa na hali za chini. Qila ya Rasulullah, laisa kulluna yaqdiru an yufattira sa'iman taftira as-sa'im qad yushkilu aba'an ala ba'dina nadhara li dhu'fi al-hali wa qillati al-mal. Masahaba wengine kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa sallama, wengine hatuwezi sasa kufuturisha Waislamu, hatuwezi kufuturisha waumini. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wengine hali zetu ni ziko duni na wengine tuna mali chache. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Bwana Mtume akasema, inna Allaha karimu yu'ti hadha thawabi liman lam yaqdir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkarimu, anampa thawabu yule ambaye hata hawezi, ila isipokuwa mtu huyo anaweza nini? Anaweza akatoa hata tone la maziwa tu. Illa ala mudhqatin min labanin yufattiru biha sa'iman au sharbatin min ma'in adb au tamarati la yaqdiru ala akthar min dhalika. Mtu anapewa ujira kwa kile ambacho alichokitoa hata kama kidogo vipi. Kwa hiyo msiangalie hali zenu ziko ndogo vipi nyinyi maswahaba, na hii ni kwa funzo kwa Waislamu wote. Usije ukajiona sasa mimi sina zaidi kwamba na uwezo wa kupiga uji tu, kupika uji. Basi huo uji upike, mpe ndugu yako aliyefunga, mpe Muislamu, mpe muumini aliyefunga, utapata thawabu, kwa sababu Allah ni mkarimu, hamtupi mja wake na anamwangalia hali yake. Usiangalie kwa ile hali yako uliona, angalia kile ambacho nakitoa. Ukikitoa kwa nia safi, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa malipo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni kusamehewa dhambi zako. Je, ndugu yangu Muislamu, hautaki kusamehewa dhambi? Na mwisho wa maneno Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema toa basi hata tende moja tu, mpe hata tende moja basi. Kama hauwezi zaidi, chukua maji matamu tu, chukua hata juisi, mpe Muislamu mwenzako afuturu, ili na wewe upate fadhila za kufuturisha muumini, uweze kuandikiwa ni wale walioacha watumwa uhuru, uandikiwe ni mwenye kusamehewa madhambi yako mpaka hadi mwaka unaokuja. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, kumfuturisha muumini kuna thawabu nyingi sana. Muumini ambaye amefunga kuna thawabu nyingi sana. Katika mapokezi mengine kwamba atakayemfuturisha muumini aliyefunga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamletea huyo mtu malaika ambao wanamwombea msamaha mpaka hadi mwaka unaokuja. Thawabu za kumfuturisha mtu aliyefunga ni thawabu nyingi mno na ni kubwa mno. Kwa hiyo ndugu yangu, inawirishe, ipige msasa funga yako, usiache hivi hivi. Sio unafunga tu mwezi mzima bila kutoa sadaka, bila kumfuturisha ndugu yako Muislamu. Hii inakuwa haina kheri zaidi. Na sisi tunataka malipo mazito, tunataka malipo makubwa. Kwa hiyo tujitahidi kufanya hili, tuwe kama Muhajirina na Answari ambao undugu wao ndio ulikuwa huu.
Muhajirina na Answari ilikuwa mtu hafuturu mpaka hadi ahakikishe ameshamfuturisha mwenzake, mpaka hadi inafikia hatua walioishi kupendana kule mapenzi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, walifikia hatua mpaka hadi mtu anakuwa ni dhaifu kwa sababu anawalisha ndugu zake, akikipata kitu ya hali anawapa ndugu zake. Sasa mimi na wewe leo hii kwa tutakosa hata kikombe kimoja, hata uweke sukari basi usiweke hata majani, hata chai kikombe kimoja, tende moja, kikombe kimoja cha uji unashindwa kumpa ndugu yako aliyefunga Muislamu. Bila shaka wengi tunaweza. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi katika hili na Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie ibada zetu za funga katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na kufikia hapa nasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.